Huu ni mwendelezo wa ugawaji wa sadaka kutoka kwenye taasisi yetu ya Muslim World League, na leo tuko hapa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Temeke tukilifanya zoezi hili kwa uwezo wa Allah. Ni watu takriban, mifuko hii iko 600. Kwa hiyo watapokea watu 600 na tunatarajia inshallah itawasogeza kwa siku mbili tatu kwa uwezo wa Allah. Watu hawa kama tulivyoeleza ni baadhi ya wajane na baadhi ya yatima ambao tunawalea kwenye taasisi yetu na baadhi ya wahitaji wenye uhitaji huo. Na kama tulivyoeleza mwanzoni, taasisi yetu hii mwaka huu iliamua kufanya mashindano makubwa ya wasichana kama tulivyoona, tukishirikiana na Mheshimiwa Mufti Dr. Abubakar Zubeir bin Ali, na jambo lilikwenda vizuri alhamdulillah. Na sasa tunagawa chakula. Msaada huu takriban umetumia milioni 69. Milioni 69 za Kitanzania, yani logistics zote, harakati zote za kuandaa huu mzigo mpaka unagaiwa umegharimu thamani ya shilingi milioni 69. Lakini hivi karibuni katika siku zijazo, hatutochelewa sana, ima ndani ya miezi miwili au mitatu, inategemea na tutakapopata kibali cha Wizara ya Afya. Tunakusudia kuweka kambi ya macho ambayo itatibia takriban watu 500, itagawa miwani 1250 na wale ambao wataonekana ni wa kupewa dawa basi watapewa dawa. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa jamii iliyoko hapa na ambayo itasikia tangazo hili, wajiandae kuelekezana kwamba taasisi ya Muslim World League miongoni mwa majukumu yake ambayo wamejiwekea kwa ajili ya Tanzania na kwa baadhi ya nchi ni kuweka hiyo kambi ya macho. Ikifikia mtaisikia, tutaitangaza kwa uwezo wa Allah. Kambi ya macho tunakusudia itafanyika kule Vikindu Magogo Matatu, Vikindu Magogo Matatu kwenye shule yetu inaitwa Ibn Jazari, shule ya Ibn Jazari. Ukifika pale ukiuliza Ibn Jazari, maarufu shule ya Ibn Jazari inasimamiwa na mwenzetu Sheikh Othman Kaporo. Kwa hiyo hakuna mgeni asiyemjua Sheikh Othman Kaporo na asiyejua Vikindu Magogo Matatu. Hata watu waliokuwa mikoani wakipata tangazo na muda, kwa sababu kambi ni ya wiki moja, siku ikianza itachukua wiki moja tu. Kwa hiyo wito ni huo.
Naitwa Sadat Mohamed Mtware. Mimi ni mwakilishi wa DC, lakini mimi kwa nafasi yangu ni afisa tarafa. Tunashukuru kwa taasisi hii ambavyo imeendelea kushirikiana na serikali kwa kuwakumbuka wananchi wetu wa Temeke mara kwa mara, na ni mwenendo mzuri taasisi zingine zinaweza kujifunza kupitia taasisi hii kwamba wanapokuwa wanasajiliwa washirikiane na jamii, watoe misaada kwenye jamii, elimu, afya, wasijikite kwenye yale tu mambo ambayo wamesajiliwa kwa ajili yake. Unaweza ukaenda mbali ukaongeza wigo wa kufanya kazi zako. Kwa hiyo taasisi hii imekuwa ikifanya hivi mara kwa mara, wakati wa sherehe mbalimbali, wakati wa matukio mbalimbali, wanashirikiana na serikali kama hivi unavyoona leo, wanagawa chakula kwa wajane, mayatima, kina mama, kwa maskini. Tunawashukuru sana kwa kweli kwa namna ambavyo wanashirikiana na serikali.
Saidi Mtitima, nashukuru kwa kupata hii riziki tulioipata kwa wafadhili wetu. Basi namuomba Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri, waendelee na msaada huu wa kutufadhili sisi pamoja na watoto wetu waliokuwepo mashuleni. Nimepata mafuta lita 1, mchele kilo 5, maharage kilo 3, sukari kilo 2, ngano na vitu vingine, kwa sababu vimefungiwa ama hatuwezi kujua kuna nini na nini. Uwezo tu watu waliojikuta wao wana uwezo wa hali ya juu, basi tulikuwa tunaomba msaada tusaidie sisi wenye uwezo wa hali ya chini, kwa sababu tuna wanafunzi tunashindwa jinsi ya kuwasomesha. Kwa hiyo wakijitokea wafadhili kama hivyo kutusaidia sisi, basi na sisi tunaombea kila la heri, Mwenyezi Mungu azidishie riziki na sisi tupate kuendelezwa.
Ni mmoja katika wale ambaye watoto yatima, yani baba watoto yatima ni mimi Bwana Muhammad Ali Ndungutu, na tuna mara nyingi sana tunasaidiwa kutokana na taasisi hii kwa muda mrefu sana, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia na viongozi pamoja na viongozi wa serikali tuko pamoja kwa jambo hili. Na muda uliopita hapa ulifanyika mashindano ya Qur'ani kwa ajili ya kina mama. Hata hivyo tumeahidiwa na mambo mengine kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa hai patafanyika tena matibabu ya macho Aljazari, ni sehemu inaitwa Vikindu. Kwa hali hii tunashukuru sana. Kwanza tunaishukuru serikali yetu ya Tanzania kwa kuwa pamoja na taasisi hii na kuendeleza mpaka hii leo tunakwenda katika hali hii mzuri, na mpaka tumefikia leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kugawiwa vyakula. Kwa vile sina zaidi ya kusema isipokuwa shukurani na kwenye taasisi yenyewe pamoja na serikali yetu ya Tanzania, namna Namna vizuri, namna wanavyoendelea kuwa pamoja na sisi na kuweza kutusaidia juu ya watoto wetu katika namna mbalimbali ya huduma za kibinadamu.